Familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hii ni Mwananchi Digital. Leo tumetembea nyumbani kwa aliyekuwa katibu mkuu wa klabu ya Yanga Charles Boniface MKWASA Master, ambaye pia ameshacheza katika timu hiyo, ameshafundisha katika timu hiyo, alikuwa kama mchezaji na pia amefundisha kama kocha. Pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na pia amefundisha timu hiyo. Na leo tumemtembelea hapa nyumbani kwake kujua afya yake inaendeleaje, kwa sababu aliachia nafasi ya ukatibu kwenye klabu ya Yanga baada ya kukutwa au kupata matatizo ya kiafya. Hapa ni nyumbani kwake Tegeta Nyuki, twende ndani tukamsikia hisia zake akieleza nini kinamsibu na afya yake jinsi ilivyo kiujumla sasa hivi.
Sumbua.
Ilisumbua kidogo, lakini nilipata kampuni ambayo mke wangu anafanya kazi walinipa tiketi ya Sunshine, alafu kuna msamaria moja tena wa klabu ya Simba akanichangia, mtu wa Iringa, siwezi kumtaja lakini
We unasikia? Shamjua.
umeshamjua eh? Wana uhusiano na mke wangu. Kwa hiyo aliposikia mimi naumwa, akamwambia sisi tuko India, kama kuna shida nini basi akawasiliana naye, akasema basi okay, mimi nitawachangia hizi. Tukampelekea akaunti ya hospitali akawalipa. Lakini walinifanyia operation surgery kabla hata sijalipa. Walivyokuwa na human yani, walivyokuwa na utu wao.
Kuhurumia alivyokuwa na utu.
Umeona? Tofauti na hapa we una mpaka ulipie kwanza.
Ulipie kwanza, unatia odini pale, hawakufanyii chochote.
Alafu ndio umeona, hawakufanyia chochote.
Mwalimu, kwa hiyo kama jumla ilikuwa ni shilingi ngapi? Gharama zake?
Gharama kama dola ifika kama dola kwa mfano kama dola 6,600. Hiyo imecombine chakula, malazi na tiba zote na vipimo vyote. Ila tiketi ya ndege ndio ilikuwa kidogo iko bit higher kwa sababu tulikuwa tumechukua tiketi wakati tunataka kusafiri.
Iko juu.
Lakini tulipokuwa na tiketi ya pili tukawa tumenunua wenyewe tiketi kwa sababu ilikuwa tulichukua tiketi zile ambazo zina promotional, yani miezi miwili
Unanunua baada ya muda, kwa sababu mlikuwa mnajua safari yetu itakuwa siku fulani.
itakuwa siku fulani. Kwa hiyo tukakata tukuta tiketi moja ilikost kama dola 500 kwenda na kurudi.
Huyo ni kwenda na kurudi.
Kwa hiyo dola 1000 ile kwa dola 1400 kwa sababu unakata leo unasafiri kesho kutwa.
Ile mara ya kwanza unasafiri kesho kutwa yake. Kwa 1400 kwa mtu mmoja mara mbili, ni 500 mara mbili,
Kwa hiyo mara mbili. Umeona.
na ukuwa umezisikia zote.
Zote. Hii ya pili tumelipa wenyewe.
Yanga ya pili
Ya kwanza tulipata sponsor ile kampuni moja inaitwa Sunshine Group of Companies.
Sunshine kama naifahamu. Sunshine
Sunshine.
wako
Sunshine hao wanatengeneza mafuta ya alizeti na nini. Ofisi yao iko hapa karibu na Korosel Mikocheni huko.
sio huko Mikocheni hivi
Masaki hapo. Kwa hiyo ndio wakatulipia wao tickets tu.
wakawasaidia kila kitu la kwenda na kurudi watu wote.
Ticket wametupunguzia gharama za ticket. Na kwa sababu ilikuwa ni emergency, ni lazima twende. Ndio tukakata ticket kwa bei hiyo ya mbaya. Lakini kama ilikuwa tunajua kama tulivyokwenda kwenye check up, tukanunua yenyewe ticket kwa sababu watu wawili dola 1000. Dola 1000 milioni 2 almost. Kwa tukachukua ticket na tukaenda. Lakini mimi sikufikiria kwamba hela, what is money? Sawa, eh? Lakini kwanza kuangalia afya. Kuangalia afya, hela utazitafuta tu baadaye. Umeona? Hela kama Mungu atakujalia tutazipata tu.
Kama akileta ataleta tu,
Utapata riziki yake.
lakini kabisa
Kwa ndio ilivyokuwa. Sasa hivi naendelea vizuri. Hata wakati watu wanakuja kuniangalia hapa nilikuwa nakuja, sikuwa chumbani, kuja kuja chumbani.
Mungu ni mwema.
Wake watu wengine nafikiri MKWASA anaumwa basi yuko tu kalala amki.
Haamki
Watu wengine wanakuja na wafungulia mlango hapa wanashangaa.
we, lakini bora Mungu alikuongoza, Mungu bado anakupenda na kwa sababu ulikuwa kanisani siku wakati unaishiwa nguvu, ukakaa naona malaika wake alikuwa anakuwa
Umeona? Yani ilikuwa alafu kuna sani nyingine ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi kabla sijaenda hospitali, kabla sijasafiri. Yani sauti ilikuwa inakauka, haitoki. Kama vile kama mnakumbuka alivyokufa nani, Komba. Unaona mwishoni Komba ilikuwa sauti ikakataka, mwisho akazimika.
Kwa kumbe na mwenyewe hivi tunaziendea jamani, ni joto, nasikia joto, mwili hauna nguvu, umechoka.
Ndio hivyo hivyo. Yaani unakuta unasikia joto, Alafu unaweza kusikia baridi sana. Umeona eh? Alafu una appetite ya kula chakula, kila chakula kile unakiona alafu unakiona.
Unakiona kibaya.
Lakini mwalimu anasemaga pia matatizo mengine mbali na chakula, sijui na stress. Yanga pale anakuwa na
Haya matatizo, sababu nyingine kubwa ni urithi. Yaani urithi kutoka kwa yani kama wazazi, babu, baba walishawahi kuugua maradhi haya, basi ni ugonjwa ambao unaendelea.
Urithi, yaani unakuwa ya kurithi. Waliwahi kutibu.
Kama vile ualbino.
Hivi kumbe unalisi. Mimi niliwahi kuambiwaga hivyo nikawabishia madaktari wa Muhimbili. Niliambiwa una tatizo kwenye moyo lakini inawezekana umelirithi kwa wazazi wako.
Kwa wazazi wako. Hiyo ipo. Hiyo ipo kabisa. Na mimi hata ukiangalia ipo nyuma.
Historia huko nyuma ipo.
Mama alifariki na nadhani hiyo kwa sababu of course alikuwa mtu mzima, lakini alikuwa na matatizo hayo. Dada zangu, baadhi ya dada zangu wana matatizo hayo. Yaani upo kwenye familia.
Kumbe mtu anatakiwa umejisikia bora ni ukijisikia uko hivi uende ukaujipime.
Sasa saini za mwisho kabisa ndo zilikuwa hizo. Yaani hapo kama nisingechukua action ya haraka, sikuwa na muda mrefu.
Mwalimu, lakini bado na excuse nyingine. Stress, yani Yanga au
Stress zinaongeza. Kwa sababu hata mimi wakati nimeandika ile barua ya kujiuzuru, baada ya kuona sasa huko hali ishaambiwa na daktari hali ni mbaya, na pale ndo inanizidishia. Umeona? Ndo nikatoa. Na baada ya kuandika ile barua nikaona kama kuna mzigo fulani nimeutua.
Umeutua.
Umeona? Kwa hiyo ikaniletea relief kidogo. Lakini sio kama ningeondoka pale ningepona. Ilikuwa hali ilikuwa ishakuwa mbaya.
Yaani ilikuwa ishakuwa mbaya lakini sema umepunguza kidogo, yaani umesukuma sukuma siku.
Yaani hata yule doctor huyu Nilesh anasema, I say you've come in the right time. Yaani kama Mungu aliniongoza.
Ni Mungu. Endelea kumtumaini.
Hasa na ndio maana naangalia kwamba wenzetu wengi wamepoteza maisha, wanapata hizi sign lakini hawazielewi.
Hawaelewi.
Kwa mshipa mwingine huku.
Hivi vyote ni
Huu hapa. Unaona huu? Huu toa huku. Unaona? Alafu akatoa na mkononi hapa.
mkono wa kulia wa kushoto.
Wa kushoto huu hapa. Unaona huu mstari? Ndio akapasua hapa katikati, ndio akaniweka.
Hiyo mishipa.
Wakaushona, wakaiweka mishipa wakaiweka huku. Umeona? Wakaiweka huku, wakaweka sasa, kwa sababu alipasua hivi, wakachukua kuna pin, special pins zile. Wakazizudisha mbavu hizi. Wakazifunga mbavu, zikawa zimezuiwa sasa hivi, alafu wakashona. Kwa hiyo nikawa nalala mimi mwezi mmoja na nusu, mimi nalala tu hivi. Sigeuki hivi wala hivi wala kulala hivi wala chochote.
Haugeuki. Unachoka mgongo.
Sasa utafanyaje sasa? Yaani nalala design zote hivi hivi.
Mimi nilifanyiwa. Unageuza ni kichwa tu.
Kichwa tu nageuza hivi na hivi, lakini mwili uko hivyo. Umeona? Na wakaniambia kwamba baada ya mwezi mmoja nitakuwa naona changes za vitu vya ajabu ajabu. Yaani naweza kuona, yaani siku nafanyiwa surgery pale, baada ya kuanza kupata fahamu, basi maana yake nilipata fahamu kwenye saa 9 hivi jioni.
Kama maruerue. Ambapo ulianza saa ngapi?
Ndio nikastuka.
Masaa 6.
Saa 6 hours kuanzia nyuma labda kwenye saa 3 hivi saa ngapi. Ndio sasa naanza sasa nita mke wangu ananiuliza, unakumbuka tuko wapi hapa? Mimi naambia hapa tuko Tanzania. Unamwona huyu nani? Kwanza ananiambia wewe unanijua mimi nani? Ananiuliza sasa hivi. Kwa nakujua wewe ni Beti. Nani Beti nani? Mke wangu. Na huyu anaonyesha dokta sasa yule ambaye alikuwa pale. Sema huyu namwangalia sema. Alafu katoka sasa ndo nimechoka, yani unafahamu.
Choka eh.
Sasa nikasema huyu naona kama ni sio rais wa TFF Karia. Kwa sababu Karia wakati naondoka nilizungumza naye nataka nipe hela zangu zile nisaidie katika matibabu.
Kweli. Ah, matibabu
Kwa hiyo ikawa kwenye memory.
Kwenye kichwa.
kichwani.
Umeshaona eh?
Eh.
Alikuwa ni dokta lakini.
Lakini hapo sasa wanashukuru akili.
Alafu unaweza nikakaa hivi naona kama kuna, yani naona vitu tofauti nasahau. Alikuja nesi moja akaleta sijui akaleta juice pale. Nikamuuliza mke wangu, nimeona shemeji na mdogo wake sasa anaitwa Stella. Namuona Stella hapa kaniletea juice afu kaenda huko.
Yeah.
Sasa yani nazungumza kitu ambacho hakipo. Umeona? Lakini sasa kanambia hii itakutokea kipindi cha mwanzoni hapa.
Mwanzoni.
Kweli kama nimeishiwa nguvu, siwezi hata pale nilikuwa siwezi kupanda. Kwa kaambiwa tu lazima ufanye mazoezi. Kwa hiyo nimefanya surgery tarehe ile mchana.
Tarehe 4.
Usiku wakaniletea juice, asubuhi nimeanza mazoezi ya viungo.
Niko ICU.
Kupona. Mm.
ICU nimekaa kama siku 3.
ICU.
Baadaye sasa nikaanza naletea diet pale, nakula na mazoezi. Yani hali ya kufanya mazoezi imenifanya pia niwe ni piki haraka.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi bado unaendelea na mazoezi kama kawaida?
Mpaka sasa bado naendelea na mazoezi, lakini siku moja moja na miguu inakuwa inauma kwa sababu mishipa hiyo aliyoitoa hii itarudi baada ya mwaka mmoja.
Mm. Wanaitoa. Mm. Baada ya mwaka ndio inarudi. Kwa hiyo unakuwa unajitengeneza kwa mazoezi ama na vyakula ama na nini?
Inarudi. Unaitengeneza kwa vyakula tu, mazoezi.
Madaktari.
Sasa mwalimu
Huyu ukizungusha hapo ndio utaona huyu ndio daktari wangu.
Kumbe kijana tu.
Yaani ni mdogo, ukimwona huwezi kuamini.
Jamani, utanitumia hizi picha kwenye WhatsApp. Hizi picha.
atatupa
Nitakutumia.
Yaani kijana kabisa muone.
Kaja kashangaa, yani kaniona.
Hapa ndo ulirudi hiyo mwezi wa 11.
Hapo ndipo mwezi wa 11 sasa.
Umechangamka kabisa.
Umeona? Ziko picha nyingine ki scroll hapo utaziona.
Jana mtaalamu huyo.
Yaani ukimwona huwezi kumzania, anakuambia akija hivi kama hivi kama wewe hivyo. Sema yeye alikuwa mnene mnene hivi.
Yaani Wahindi Wahindi tu jamani.
Basi kawa ni family friends. Kwa tunawasiliana naye, ananiambia kila kitu, tukiwa na shida tunampigia WhatsApp anatujibu, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Mnawasiliana. Ndio ungesubiri ya Profesa Janabi usubiri mpaka mwezi sijui upite.
mtoto anajivuna, akifanikisha hilo swala anakuwa anajivunia.
Anatengeneza.
Yaani ni history walikuja siku nafanyiwa, but kuna picha nyingine kwa nazo beti.
Mm.
Siku nafanyiwa baada ya kuwa successful na hiyo surgery.
Mm.
Iliitwa management yote ya pale ya hospitali, madaktari wote, wataalamu na general manager na nani, wakaja kuniona pale, kunipa mkono. Umeona kwamba operation au surgery imekuwa succeeded vizuri, imeenda vizuri na afya ni nzuri basi.
Imeenda vizuri.
Umeona? Maana tule doctor siku ananiambia pale, ananiambia bwana, sisi hizi tunazifanya sana hizi surgery. Kwa hiyo wewe yani asilimia 99.99 hajapotea mtu, hatujampoteza mtu hata mmoja.
Lazima Mm.
Kwa hiyo ni daktari ambaye alikuwa ananipa saikolojia pia nione na mimi ni na react vipi, lakini kwa ujumla
Na mwanzoni wakati wanakwambia tunakutoa labda mshipa wa mguu, miguu, hawasemi wala ulikuwa hujui.
hawasemi wala mimi sikuona. Mimi wala sijui. Mimi nakuja kuona majeraha haya baada ya kupata fahamu.
Ndio hapa nimekuwaje.
Tena kama hapa walishona na mashine fulani kama stapler.
Mm. We, wanabana usikii maumivu wakati huo.
Mpaka hapa.
Chochote usikii.
Huwezi kusikia wakati
Hata baada ya muda usikii.
kwa sababu baada ya kufanyia surgery ile wakanishona huku, wakanishona na huku, wakanishona na hii hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa mishono aloweka huku tofauti na alioshonea hapa.
Na huku juu.
Umeona? Kwa hiyo siku sasa mimi baada ya siku ya tatu wakati wana discharge sasa, walikuwa wame hapa palikuwa pana kama mashimo matatu hapa. Walitumbukiza mpira hapa na hapa na hapa. Alafu walitumbukiza mpira mwingine hapa. Wakatumbukiza mwingine huku kwa ajili ya kutoa maji au kama mkojo au whatever, huku inatoka huku.
Ukawa ndio huku ubavu wa kulia.
Inatokea ubavuni. Alafu huku walitoboa mishipa mitatu hivi. Waliweka mipira mitatu kwa ajili ya kuingiza si maji na damu na hewa.
Huko na hawakupita ile nini sijui labda ule vile vya dripu za maji.
Maji zilikuwa oxygen ndio ilikuwepo hapa. Nadhani hiyo ilikuwa sio ile kali, lakini waweka mipira mitatu. Tena wametoboa kabisa hapa.
Na hii ya
Wametoboa hapa wakati anaitoa, wakati anaiweka nilikuwa sijui kwa sababu anatoboa.
mm. Mm.
Wakaweka. Alafu baadaye wanakuja kukata juu. Baada ya surgery wanakata. Unapotoka pale wodini sasa.
Mm.
Wakaikata ile vikabaki vipande.
Pole
Kwa hiyo sasa mimi baada ya siku ya pili ndo akaja akavivuta sasa akavitoa.
wakati anavitoa usikii maumivu.
Na hiki cha hapa
Alafu hamna gari. Kwa nasikia maumivu, hakuna ganzi.
We
Ilikuwepo hapa.
anafanya ti.
Umeona hapa hapa na hapa. Umeona mshono huo? Ndio ikawa hivyo lakini
na hiki cha hapa walisha
Hichi hapa kulikuwa kuna kazi gani?
hapa nani tu hapa na hapa kuna vialama tu kidogo. Kwa hiyo ndio akawa amenifanyia hivyo. Yaani vinginevyo kiukweli ilikuwa sikuwa na muda mrefu zaidi kama ningekuwa nimekaa nyumbani.
Mm. Yaani ungekuwa kama
Au nisingegundua, nisinge saizi nimeshanisahau.
au Na wakusema chanzo kinakuwaga ni nini labda?
Chanzo ni sana sana ni vyakula na lack of training, hatufanyi mazoezi, chakula kinakuwa na cholesterol sana, kunakuwa na mastachi mengi haya, umeona. Kwa hiyo akanitayarishia diet pale, umeona.
Ambaye diet yao ilikuwa inafanyaje, unakunywa nini labda?
Diet yao ni wanachemsha tu, wanachemsha chemsha, basi vyakula vya kuchemsha, hamna mafuta wala nini.
Vyakula vya kuchemsha, hamna mafuta wala nini?
Na chakula chako pia alikwambia hivyo eh?
Naambia usile. Waliniambia kwa hiyo alinipa kabisa diet, yani form ile barua kabisa ya diet ya vitu vya kutumia.
Da.
Nakula dona, ile dona, ngozi ya kuku ile sio, Maziwa mpaka yawe skimmed, yachemshwe, itolewe ile cream ile ndio nakunywa.
Sasa hauzi kuku maziwa.
Ile kulikuwa kuna dawa nyingi sana alikuwa amenipa. Kwa hiyo baada ya kupata nafuu, kuanza kutembea, kusimama, wakanipunguzia dawa. Kwa nipa dawa ambazo nilikuwa nazitumia. Ndio nikawa nazitumia wakati nilivyorudi hapa, na nilivyokuja hapa sasa ndio nikaenda kwa Dr. Katale sasa kwa ajili ya ile check up ile mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kila wiki, alikuwa ananiona, ananipunguzia dawa, mbona ananiongezea dawa, kwa napata nafuu na kufanya kwanza mazoezi ya kutembea. Nilikuwa natembea kilomita 5, 6, 7, lakini ndani humu kila siku asubuhi kwa siku 4 5.
Kila siku.
Kwa hiyo sasa baada ya kwenda kwenye tarehe ngapi tena tulienda tena tarehe 4 mwezi wa 11 kumuona daktari. Ndio daktari akasema, kwanza alishangaa alivyoniona natembea na afya, Umeona, akasema umejitahidi sana, vizuri sana.
Unatembea.
Kwa hiyo yani akani hata kulipia sikulipia.
Haiwezekani. Kwani?
Kwa sababu nilivyoniona kwanza alishangaa alivyoniona nilivyo, niko natembea na afya njema, alafu alivyoniona ile mentality yangu nilivyo pale, yani kafurahi, akaanza kunitibia pale pale, tena kuna picha picha fulani niko nazo hapa.
Alishangaa. Ya daktari.
Umeona? Umeona tulikuwa tumekaa kapiga piga picha, basi si nilikuwa mimi nakaa jeshini tu kule. Kwa hiyo asubuhi ukiamka asubuhi unakuta washakuwekea mayai, si nini nini, chai, breakfast. Yaani kila siku nakula mayai mawili.
Mayai. Kila siku hapa ya kienyeji.
Aidha ya kukaanga ama ya kuchemsha. Hata ya kukaanga yote hayana tofauti. Kwa sasa kama kila siku nakula mayai mawili, kwa mwezi unakula mayai mangapi?
60.
Ina maana unakula tray mbili. Ukikaa miezi mitatu tray 6.
Tracy.
Umeona sasa shida?
Hiyo ni miezi mitatu hujamaliza mwaka.
Yaani hiyo, yani ndio nakwambia mimi hapo ndio nilipoanza matatizo.
Ukiwa kule itakuwa kwenye mayai.
Umeona? Kwenye vyakula, yani vyakula. Alafu sasa hata mamalishe hawa wanaipika pika mamalishe hawa, tunapenda kula mamalishe. Mamalishe hawezi kupikia mafuta ya alizeti.
Lazima pikia ya kawaida.
Yale ya Korea, mengine mengine haya ambayo atakuwa ananunua kwa bei rahisi ili apate faida kubwa. Sasa yale ndio yanatuumiza. Wewe utakula alafu mafuta yale yataingia, yatakuja, yanatengeneza koti, yanaziba mishipa. Alafu ni mishipa yenyewe ni midogo sana, yani kama tu uzi uzi tu hivi. Uzi tu. Wenyewe wanatumia binoculars zile ndio kuangalia na kuziangalia na
Kuziangalia na kuona.
ndio wanavyofanya.
Madaktari Mungu awasaidie.
Alafu moyo wanavyofanya wanautoa wote.
Wote.
Alafu wanaweka pembeni kwenye chombo ambacho kinakuwa kama kina barafu, kiwe kwenye barafu.
Kama ulikuwa unatoka kabisa nje unaweka pembeni.
Alafu ndio wanaziweka zile, wanapandikiza ile mishipa, umeona? Alafu ndio wanaurudisha baada ya muda.
Jamani.
Yaani kazi iko, yani
Na
mtu akusimulie tu hivi, lakini hata ukiniambia saizi niende nikafanya tena sikubali.
ukiona
Mbaya sana ase.
kwa nini? Yaani ungeniambia ulikuwa unamsindikiza mtu.
Yaani una kwanza unapofanya operation, ile operation yenyewe, yani una kama vingine unaweza usiamke. Ukawa moja kwa moja.
Ndio maana wanakuuliza yale au akili.
Moja kwa moja. Wanakupa usaini kwanza, yaani ile ukisaini ndio umesaini mkataba wako.
Hiyo naomba msikoti sasa hapa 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 hapa. Daktari yule nilivyorudi.
Mwananchi Digital leo ilitembelea nyumbani kwa aliyekuwa katibu mkuu wa klabu ya Yanga Charles Boniface MKWASA ambaye aliachia nafasi hiyo baada ya kupata matatizo ya kiafya na kutoka paka nje ya nchi kwenda nchini India kwenda kupata matibabu sahihi.
Kabla ya hapo alikuwa katika nafasi hiyo, lakini pia amecheza kwenye klabu hiyo ya Yanga, lakini pia amecheza kwenye klabu ya timu ya taifa, lakini pia amekuwa mwalimu wa timu ya taifa, amekuwa mwalimu wa klabu ya Yanga, pia amekuwa mwalimu wa baadhi za timu ambazo zipo katika ligi kuu kama Ruvu Shooting ya Tanzania Prison. Na pia leo ni siku ambayo alieleza hisia zake na kile ambacho kilimsibu, kilimkuta, matatizo yote ya kiafya ambayo alimkuta mpaka sasa afya yake ikiwa inaendelea kukangamaa. Hapa ni nyumbani kwake, ni maeneo ya Tegeta Nyuki. Mwananchi Digital tumemtembelea na kama hivyo mwenyewe ameweza kutujibu, ameelezea kilichomsibu na jinsi sasa hivi anavyoendelea kiujumla. Kiujumla kwa jinsi tulivyoongea, afya yake ni nzuri, lakini nadhani mwenyewe umemsikia. Mimi naitwa Tobias Sebastian, Mwananchi Digital, asante.